Mtazamaji wa Maximum TV, tumekutana tena kwa mara nyinginewe na mama huyu ambaye yeye ndo muhusika mkuu wa kile ambacho kinaendelea hapa. Yeye na mume wake wanadaiwa kushiriki kwa pamoja kumtapeli mama yake huyu. Yaani mume na mke wanamtapeli mama mkwe. Sasa mara ya kwanza alivyomhoji huyu mama, alionekana kama anamsikiliza mume wake sana. Alionekana kama anamsupport kila kitu kwa sababu ndo mume wake. Na maelezo baadhi aliyoyatoa ni kwamba anamuogopa mume wake, ni mkali. Mume wake atakachomwambia, kwa sababu anaona hawezi kumjibu, anajikuta tu anaitikia. Sasa baada ya yote kuonekana na watu kutazama kwa ukubwa, leo hii tuko naye tena. Tunataka tujue msimamo wake ukoje na anamsaidiaje mama yake kupata maeneo yake, kwa sababu yeye ameshiriki na mume wake kuweza kumtapeli mama yake. Na nimetoka kumhoji kakaao watatu, naye kaka bado msimamo wake uko pale pale, anasema kwamba dada yangu ambaye ndo huyu sasa anashiriki na mume wake kumtapeli na lengo lao wapate pesa waondoke. Tunataka tujue kwa upande wake sasa huyu yeye ana taarifa gani mpya, amebadilisha nini, anaendeleza nini na kipi ambacho amekiacha. Habari za sasa?
Salama.
Kwema?
Wema.
Pole kwa matusi, maana umetukanwa kupita kiasi.
Sawa, nitafanyaje?
Unadhani watu wako sahihi kukutukana?
Kwa matusi hapo sahihi. Mimi binadamu sijakamilika. Hakuna binadamu aliyokamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Ila kwa sababu limeshatokea inabidi nilipokee.
Na umeshafahamu kwa sababu gani wamekutukana?
Najua makosa yangu.
Unaweza ukatutajia?
Kosa langu ni hivyo, kuchukua eneo, kushirikiana na mume wangu, kulipeleka mahakamani, kushindikizwa liuze, ndio kosa langu. Eneo la bi mkubwa.
Okay. Sawa. Najua hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana baada ya kuona watu wamekuangalia zaidi ya watu 300,000, alafu watu wote ukikuta kwenye comment kule ni wanakutukana tu wewe mwanzo mwisho. Nataka nifahamu siku hiyo wakati tunaangalia hali ilikuwaje kwa upande wako?
Haikuwa mzuri. Nilijisikia vibaya. Nilisikia vibaya sana. Ila ndio hivyo. Nimeshatokea.
Lakini pia ulishafahamu makosa yako.
Nimeshafahamu makosa yangu.
Na kuna namna yoyote ambayo imebadilika labda?
Naweza nikasema nitabidi nibadilishe namna kwa sababu nilijitahidi sana kumbeba huyu mume wangu. Fanya nini kutengeneza mazingira kwamba sisi tupate hela. Lakini mwenzangu na mwana mwenzangu haipo pamoja na mimi. Ananikacha, anafanya matukio, anafanya mabalaa, anaforce, anatumia mabavu wakati sisi hatuna kielelezo chochote kinachotulinda kwenye ile eneo. Sisi tumekaa hapa kama wavamizi. Hiyo mimi kwa kutengeneza mazingira ili mimi naye tupate hela. Tulifanya hivyo, tulifika mahakamani kweli swala lilifika mwafaka tuuze tupate hela. Lakini sasa mwanangu naona kila baada ya kukicha ananibadilikia, anafanya vitu tofauti, ananitia ubaya kwenye familia hivyo.
Kwa hiyo kumbe ka point chenu ambacho mlikuwa mnacho ni kwamba mlikuja hapa, yani mmekaa mmeamua kujimilikisha maeneo kwa sababu familia yako wamekaa kama wavamizi.
Sisi hapa ndo tumechukua ile eneo mimi na mume wangu.
Kama wavamizi. Hivi huyu jamaa kabla hajakuoa alishai kupafahamu hapa nyumbani kwenu?
Alipafahamu ndio.
Na alishai kufika kabisa hadi hapa ndani?
Alikuwa anafika wakati tuko wachumba.
Okay. So baada ya kukuoa ndo akakabidhiwa sasa, sio kabla ya.
Kabla hajanioa.
Mimi nikajua alikabidhiwa baada ya kukuoa.
Yaani tulikuwa wachumba, baada ya uchumba ndo tukafikia kwenye ndoa, kwenye ndoa ndo tukamiliki ile, ndo tukawa tunachukua eneo tulikuwa dogo, tukawa tunachukua kidogo kidogo mpaka likafikia ukubwa huo.
So maana yake alikabidhiwa hilo eneo kabla ya kukuoa, yani kufunga ndoa au baada ya kufunga ndoa?
Baada ya kufunga ndoa.
Ndo akakabidhiwa eneo. Sawa. Mimi niliondoka siku zile baada ya kufanya mahojiano. Nilivyoondoka kesho yake nikapata taarifa kwamba wale watu walikuja hapa.
Ndio.
Nataka uniambie walikuja wakina nani, watu gani, na unielezee hatua kwa hatua jinsi walivyokuja, wakaanza wapi, wakapita wapi mpaka mkafikia hatua mkashindwana. Nini kilitokea? Anza mwanzo kabisa wakati wanafika.
Walivyokuja hapa direct wakasema twende eneo ambalo lenye mgogoro tukapime. Mimi nilichowaambia jamani, kweli eneo tu. Alikuja kuna mwanasheria wa mume wangu, alikuja mpimaji, yani mtu wa tathmini, alikuja na huyu mume wangu.
Mwanasheria nani?
Walikuja watu watatu. Kwa hiyo waliforce kwamba tuingie kwenye ile eneo. Kwa sababu nini? Mahakama haipingwi. Kweli tuliingia kwenye ile eneo kutaka kupima, lakini kwa na mvutano. Mimi
Walianzia huko, walianzia kule kwao.
hawajaanzia kule, wameanzia direct hapa kwenye hichi ambacho hicho kipande hicho. Ndio kilikuwa na frame, ndo ambacho alichokuwa anataka kipimwe chote.
Na kuna frames zile.
Nikamwambia huwezi kupima hichi kipande kwa sababu kipande hichi kishakuwa na mgogoro. Kwa hiyo tukavuta nikuvute, vuta nikuvute. Bwana yeye anapima, huyu usipime. Yeye anapima, hatima yake akasema kwa sababu hapa makubaliano hayapo, ngoja tukachukue polisi. Kwa hiyo ndo walivyotoka kwenda kuchukua polisi, ndo hawakurudi tena. Ina maana hawajarudi tena, ndo jana nimeletewa barua kwamba ya tathmini nyingine.
Wewe mlipokuwa mmekubaliana mume wako kuhusiana na kupima eneo hilo ili mgawane mali zenu kwa sababu mmeshaachana, ilikuwa ni mwisho wapi?
Eneo tulilopima mimi na kipimo tulichokipima kwamba tulipima eneo la kanisa mpaka nyumba mpaka eneo lote linalohusika na kanisa na huko. Sasa yeye mwenzangu akagomea kwamba ile eneo si sahihi mpaka tupime mpaka ile eneo la huku ambalo hilo alosababisha bibi kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo ikaenda hivyo tukavuta nikuvute, yeye ana force ilipimwe hivi, nikamwambia basi ile eneo lishaingia mgogoro, yeye ana force ilipimwe hivyo hivyo kinguvu.
Lakini kama ingekuwa sio mgogoro, bibi asingehangaika na chochote, maana yake lingepimwa.
Lingepimwa kwa sababu yeye ndo alikuwa na force kwamba anasema mahakama haiwezi kupimwa kwamba tupime.
Wakati unafanya yote na mume wako kwa namna yoyote, ulikuwa labda unarudi nyuma alafu nawapa taarifa kwamba bwana, sikiliza, kuna 1 2 3 huyu amepanga, kuonyesha kama labda haukuridhika na kile ambacho alikuwa anakiamua, lakini kwa kuwa tu ndio mume wako ulikuwa unamuitikia, lakini huku nyuma ulikuwa unakuja unaongea na familia yako,
Kuhusu?
yani kama kuwapa siri kwamba bwana, kule mume wangu anataka achukue hadi eneo hili huko, so akija fanyeni hivi, msikubali.
Hapana, mimi kwa asili yangu mwenyewe.
Na kwa maana yake kumbe ilikuwa ni siri ya watu wawili eh? Yes sir. So nilikuona kwenye video ulirekodiwa, ulikuwa una shout sana, ulikuwa kama unagombana naye. Kwa hiyo saizi hampatani hata kidogo.
Hatuelewani kabisa.
Yes sir.
Yaani hatuna maelewano kabisa.
Okay. Mama anataka achukue eneo lake lote hadi kwenye nyumba kwa sababu ni maeneo yake yote. Wewe unazungumzia nini hapo?
Mimi nilikuwa naomba kwenye nyumba tuachie. Maana tumeshaekeza nguvu tu.
Sasa mnawekezaje nguvu zenu kwenye eneo la watu?
Ndio hivyo, tushafanya makosa, sasa nitafanyaje?
Hakuna kitu kinachoitwa hivyo. Yaani kwa nini mwekeze nguvu zenu kwenye eneo la watu? Hizo hela zote mlikuwa mnawekeza hapo, mngeenda kununua sehemu nyingine tu mngefanya mambo yenu.
Ndio hivyo tumeteleza, tafanya.
So mama anataka eneo lake lote hadi huko. Sasa kwa hiyo yani wewe sasa mnafanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku muhusika amesema anataka mtoke kwenye eneo lake lote.
Mimi namuomba kama mzazi atuachie tu eneo la nyumba, achukue ile eneo lingine lilobakia.
Sasa bahati mbaya wewe unakaa pale mwenyewe, huyo jamaa kama anakaa pengineo, si ndio? Lakini nyumba yenu hiyo ambayo ina vyumba 12, maana yake vyumba 6 vyako na 6 vya kwake, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake anapoachia nyewe kwenye eneo la nyumba, maana yake anamwachia hadi adui yake. Unaona ubaya huo?
Ndio hivyo adui yake, lakini adui yake mimi ndo nilimbeba. Kwa hiyo asimwangalie yule, aniangalie mimi.
Sasa wewe unamsupport huyu kumtafuna yeye hadi huku kwake. Sasa kwa nini akuangalia wewe?
Ndio hivyo, naomba atafanyaje sasa? Ndio nishakosea, mimi ndo mwanae nishateleza.
Ulivyokuwa huko hapa kaka yako bado anasema kwamba wewe bado unashirikiana mume wako mpaka sasa hivi. Maana nimemuuliza zaidi ya mara tatu. Je, ni kweli huyu mama bado yuko upande wa yule jamaa yake? Akasema hawa ni matapeli, tena kwa herufi kubwa kabisa. Bado anashirikiana naye, ni matapeli.
Lazima aongee hivyo kwa sababu ndo limeshatokea. Na mimi siwezi kulipinga, ila mimi nilikuwa naombi tu kwa bi mkubwa atuachie tu eneo la nyumba. Kwa sababu mimi ndo naishi mle, sina pa kwenda.
So kwa maana hiyo, maana yake kaka yako ameona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho imebadilika. Yaani anaona bado upo upande ule ule.
Mimi nimebadilika kutokana na changamoto zilizokuwepo.
Kweli? Sawa. Haya, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Tunaishia hapa, lakini kitu ambacho kipo zaidi ni kwamba tunaomba serikali ichukue mkondo wake juu ya hichi ambacho anafanyiwa huyu bibi. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba huyu ndo mke wa yule mtuhumiwa, yani yeye na mume wake ndo wanadaiwa kumtapeli mama. Na bahati mbaya au nzuri, jamaa hana vielelezo vyovyote. Mambo yamekuwa makubwa zaidi huku. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalia ili kwa kina zaidi, na kwa kuwa limeshafika sehemu zote, basi wanapatikana Chanika hapa mwisho. Na mkihitaji nitoe namba zao, nitafuteni kupitia namba zangu kwenye kona hapo, nipigieni simu, mtawapa maelekezo, mtafika hadi hapa, mtaona mazingira yao. Ni kama mwanasheria unataka ujitolee kumsaidia, onyesha, na sio wenyewe pia tutakupromote hapa Maximum TV, onyesha jinsi ambavyo unapambana mpaka ili eneo linaenda kuchukuliwa, linarudi kwa wahusika halali kabisa. The way utakavyoonyesha, ninaamini kupitia hii TV yangu Utapata watazamaji wengi, utapata watu ambao watakupa kazi nyingi sana. So njoo mwanasheria, njoo uonyeshe uwezo wako, njoo upambane ili mama apate eneo lake lote kabisa na aweze kuandikisha kila kitu, na hatua zote tutakuwa narusha mienendo ya kazi zako mpaka pale jambo linapoisha, na naamini utawafanyia watu kazi wengi sana, utapata wateja wengi sana. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.